Kuyafikiri mambo yote ya kale yamepita, mimi nakaza mwendo, mwisho nifike juu. Mimi nakaza mwendo, mwisho nifike juu. Na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale, na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale.
Jipe moyo usikate tamaa, japo mengi yatakuvunja moyo.
Utaanguka na kurudi nyuma, usikate tamaa, mtetezi yu hai. Usikate tamaa, mtetezi yu hai.
Jipe moyo usikate tamaa, japo mengi yatakuvunja moyo.
Utaanguka na kurudi nyuma, usikate tamaa, mtetezi yu hai. Usikate tamaa, mtetezi yu hai. Na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale, na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale, na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale, na uchocho mbele wokovu, nakaza mwendo mbinguni, nataka nimuone Yesu. Utu wangu wa kale umekwisha toweka, nafikiria mbinguni, wokovu wangu wapatikana pale.
Asante sana. Wao wanasema wanachuchumilia mbinguni ambako wokovu wao unapatikana. Sijui mimi na wewe tunachuchumilia wapi? Hilo jibu ni la kwako peke yako, usiniambie mimi, maana usije ukanidanganya. Wanaoondoka sasa ni kwaya ya Uinjilisti Mbande SDA kutoka Dar es Salaam. Hawa kama unawaona wageni wageni, ndio kwaya maalum ya kambi. Wametoka mbali, wanakuja kutumika mbele za Mungu. Wao wamekubali kwamba watakwenda kwa nguvu za Mungu mpaka Kisasa Dodoma. Karibuni sana, hapa ndio Kisasa Dodoma. Wanaoingia sasa ni Ng'ong'one SDA kwaya kwa wimbo mmoja. Labda niseme machache baada ya watu hawa kutoka, tutakuwa tukianza vipindi vyetu. Tujiandae.
Kwaya itakayohudumu kipindi cha kwanza, Furahini SDA Kwaya, muwe tayari kwenda kwa nguvu za Mungu ili mumtukuze Mungu katika kipindi hicho. Kaeni tayari, wasilisheni biti sehemu husika. Mara ibada itakapoanza mtakuwa zamu kwa huduma. Tuendelee kubarikiwa zaidi. Hawa nao wameona kwamba wenzao kwaya ya uinjilisti wameleta mwanakwaya mdogo, na wao wakaamua kutuletea mwanakwaya mdogo. Sasa mama, usimfukuze, mwache tu hapo. Mwache aimbe kwanza. Naona wanaendelea kuseti mitambo, basi barikiweni kwa huduma yenu. Na baada ya kipindi hiki, mwalimu wa kwaya hii utafunga kipindi kwa ombi. Mwalimu wa kwaya upo? Mwalimu wa kwaya, baada ya wimbo huu utafunga kipindi chetu kwa ombi na ndipo mtaondoka. Mungu awabariki. Karibuni mchana saa 7 ni saa 8 kwa ajili ya uimbaji mwingine. Ikiwa unatamani kumtukuza Mungu katika kipindi hiki, unione, naitwa Madamu Upendo, nitakupa nafasi ikipatikana. Saa 8 mchana tuonane tena kwa ajili ya uimbaji season 2. Mungu awabariki.
Habari njema ya pekee Mwenye nguvu, Baba wa milele zote, Mfalme wa amani.
Nilisema kwamba mwalimu atafunga, lakini naomba radhi. Mwalimu, naomba usifunge. Tunasubiri kidogo kipindi kinachofuata. Kwa hiyo naomba wanakwaya wengine waingie. Furahini SDA Kwaya, karibuni kwa wimbo mmoja. Tunapoendelea kusubiria kipindi kinachoingia sasa, kipindi cha kwanza. Wanaotoka ni Ng'ong'ona SDA Kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ng'ong'ona, kanisa mojawapo katika mtaa wa Kisasa.
Je, moyoni mwako ana nafasi anapokuita, je, waitika? Je, moyoni mwako ana nafasi anapokuita, je, waitika? Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke. Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke. Unayoyatenda yamtukuza, je, watenda kama anavyotaka? Unayoyatenda yamtukuza, je, watenda kama anavyotaka? Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke. Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke. Twende kwake Yesu, rafiki mwema, yeye anajua unyonge wetu. Twende kwake Yesu, rafiki mwema, yeye anajua unyonge wetu. Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke. Tazama alivyokutafuta wewe ulipotanga mbali, na hayo makovu yeye alipata ili uokoke.
Ni gharama gani katoa uhai kwa ajili yetu? Tafakari, ni gharama gani katoa uhai kwa ajili yetu?
Kabla hamjaondoka, niombe mwalimu wenu wa kwaya atafunga kipindi hiki kwa ombi, na nimkaribishe Pastor Gervas Mbipi, mchungaji wetu wa mtaa, kwa ajili ya maelekezo ya vipindi vitakavyoendelea. Mwalimu, tuombee kwa ajili ya kufunga kipindi.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Umetutendea wema mkuu katika maisha yetu, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Pale ambapo tumetanga mbali nawe katika fikra zetu, katika semi zetu, hata katika matendo yetu, tunakuomba uweze kutuhurumia na kuturehemu, ili kwamba ibada ya siku ya leo zote zikapate kuwa na maana mbele zako. Vipindi vyote vitakavyoendelea, tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mratibu mkuu, akiwaongoza wanadamu, viongozi wetu ambao umewateua kuyaratibu yote katika utakatifu wako. Tunaamini kwamba u miongoni mwetu, walio wagonjwa wapatie afya, walio na mahitaji mbalimbali watendee sasa mapenzi yako, na wale ambao wanakimbia ili kwamba waweze kuungana nasi, ongozana pamoja nao. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Tuonane tena saa 8 kwa vipindi kama hivi. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta tena leo katika ibada na programu zote za siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwamba kwaya yetu ngeni kutoka kule Dar es Salaam, kwaya ya Mbande imekwisha kufika. Ilifika jana, ijapokuwa walipata changamoto kidogo ya breakdown, lakini tunamtukuza Mungu kwamba umefika salama. Kwaya ya Mbande, naomba mtupungie mkono pale mlipo. Ya, ni jeshi zuri kabisa, jeshi la Bwana, na wako tayari kutubariki kwa muda wa juma zima. Karibuni sana. Lakini kwa namna ya pekee sana naomba nimtambulishe mchungaji ambaye tayari yuko pamoja nasi, na wachungaji wengine pia wamekwisha kufika, watakuwa nafika, tutawatambulisha kwa kadri ambavyo watakapokuwa wakifika. Lakini kwa sasa tunaye Pastor Eric Manyasi, yeye ni mchungaji wa mtaa wa Mtua huko Iringa, na yupo tayari kutuhudumia katika kipindi cha maofisa na maidara mbalimbali. Naomba Pastor usimame upunge mkono. Haleluya. Pastor Manyasi ataanza tu hivi punde kuanza kutuhudumia, na wachungaji wengine nitaendelea kuwatambulisha kwa kadri ambavyo watakapokuwa wakifika. Bwana awabariki sana.
Ni raha kumwabudu Yehova, ewe uliyetukuka,
Yesu asifiwe. Nipende tena kuwakaribisha katika kipindi cha kwanza kabisa katika makambi yetu mwaka huu 2022. Na kwa kuanza tutasimama kwa pamoja tukiongozwa na yule mpiga kinanda na wimbo namba 59, Fanyeni kazi zenu. Karibuni tuseme, tushirikiane kwa pamoja, wa kushika microphone hapa kwa ajili ya kuimba kwa umoja wetu ili sauti zipae zaidi. Karibuni.
Fanyeni kazi zenu usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni. Kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili sana wahubirini watu wa amani. Fanyeni kazi zenu, giza yasogea, na wengi wenzi wenu wamo gizani. Msipoteze moja, dakika ni hizi. Bwana atarejea mwisho wa kazi. Fanyeni kazi zenu, hivi jua lachwa, wote walio kwenu apenda Mungu, na sisi tumjuae na tuwafundishe, ili Yesu ajaye tumfurahishe.
Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema yako, neema ya ulinzi wa kututembeza ndani ya mwaka mzima, na sasa umetuleta watoto wako katika kambi la mwaka huu. Hebu Yesu, kwa namna ya pekee kabisa tunaomba ukalisamehe kutano dhambi, makosa, mauaa na kila aina ya uchafu, ili tutapo yaingia katika makambi mwaka huu na tunapoanza vipindi vyetu, hebu Yesu, damu yako ikamsafishe kila mmoja wetu. Na tunapopokea mibaraka hii kupitia watumishi wako, mafundisho mbalimbali yatakapokuwa yakitolewa, Yesu, waongoze watumishi wako, nasi watumishi wako tupate kusikia na kuyapokea na kuyatendea kazi. Neema yako ikatufunike sote kwa jina lako Yesu, amen.
Ninawasalimu nyote wanakambi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Makambi 2022 mtaa wa Kisasa.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Wachache, nimeona wachache. Makambi 2022 mtaa wa Kisasa.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Mungu wabariki. Na kaubaridi yake inabidi tu changamke. Ninamshukuru Mungu kwa wema wake na ulinzi wake kunifikisha katika eneo hili, tena katika makambi ya mwaka huu katika mtaa huu wa Kisasa. Kwa majina tu ninaitwa Mchungaji Eric William Manyasi. Ni mchungaji ninayetokea katika kule Ilula, mtaa wa Mtua. Ninachunga mitaa miwili, mtaa wa Mtua lakini na mtaa wa Vitono. Katika makambi haya nitakwenda kuwahudumia kwa kipindi hiki cha asubuhi katika ni mafundisho ya uongozi, kipindi cha maofisa. Lakini katika makambi yetu tutajikita sana katika masuala ya malezi. Ni uongozi lakini katika nyanja ya kulea. Kwa hiyo ninakusihi na ninakuomba ndugu mpendwa, tutembee pamoja, tutiane moyo kwa sababu tumeitwa kutumika. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuja katika eneo hili, omba Roho Mtakatifu akakukumbushe. Mwambie Mungu akakukumbushe katika makambi haya usitutoke bure. Lakini tumetoka kuimba wimbo nambari 59. Wimbo ambao unatukumbusha tufanye kazi zetu. Usiku sio nini jamani? Sio mbali. Tena anatusia kwamba tukeshe, tukeshe, tena tuvumilie. Na anatusii tutumike katika hiyo Injili. Beti la mwisho wanasema tufanye kazi zetu hivi jua lachwa. Tena anatuambia wote walio kwetu, wote walio ndani ya kanisa, wote ambao tunawalea, Mungu anawapenda. Haleluya. Tena anatuambia kwa sisi tayari ambao tayari tumeshamfahamu, tuwafanyaje jamani? Tuwafundishe. Tuwafundishe nini? Tuwafundishe ile kweli. Haleluya. Tuwafundishe ile kweli ili wadumu katika kanisa la Mungu. Asubuhi ya leo nitakwenda kuanza moja kwa moja. Mimi nitajikita katika uongozi wa Kikristo. Ninafahamu wako viongozi mbalimbali wa serikali na kuna miiko ya viongozi wa serikali, lakini ninaelewa kwamba tuna viongozi hata katika familia, katika nyanja ya familia, lakini ninaelewa
Tuna viongozi katika mataasisi, lakini mimi nitajikita sana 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 katika uongozi wa Kikristo, hasa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Maana kila mwaka wako watu ambao wanakuja kanisani, wanabatizwa na wanafahamu nini maana ya uongozi. Kiongozi anatakiwa aweje hasa katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Pia kuna watu wanatamani kuwa viongozi. Pia kupitia mafundisho haya, kupitia kipindi hiki tutajaribu kukumbushana na kuelimishana juu ya tafsiri ambayo nitatembea nayo nikaipenda zaidi. Kuna mtu mmoja yeye akaandika maneno haya, akasema uongozi ni mamlaka, uongozi ni mamlaka, uongozi ni mamlaka au karama ya kuonyesha watu njia kwa vitendo. Mimi naomba nitatembea na hii tu tafsiri, unaelewa kwamba kuna tafsiri
Nyingi za uongozi au kiongozi, ila nilipenda hii moja tu ndio natamani nitembee nayo katika mafundisho haya ya uongozi. Alisema uongozi ni mamlaka au karama ya kuwaonesha watu njia kwa vitendo. Na hapa ndipo
nitakapojikita katika swala la uongozi wa Kikristo. Uongozi ni mamlaka. Niliuliza maswali, nani aliyekupa mamlaka ya kusimama? Nani aliyekupa mamlaka ya kunena? Nani aliyekupa mamlaka ya kutembea? Nani ambaye anakupa mamlaka ya kufanyika hivi hivyo? Kwa hiyo mimi ndipo nitakapojikita ni mamlaka au karama ya kuonyesha au kuonyesha watu njia tena kwa vitendo. Kwa hiyo ninamwamini Bwana aliyeniwezesha nisimame, aliyeniwezesha nitende, aliyeniwezesha kufanya, ni yule aliyenipa uhai wa kuja leo asubuhi. Kwa hiyo sisi kama viongozi, kama tunapewa mamlaka, yupo aliyetupa mamlaka. Haleluya! Unajua kuna nyakati tunasahau kwamba yupo aliyetuwezesha. Haleluya! Tunasahau kwamba yupo ambaye ananipa nguvu. Ninasahau ya kwamba yupo ambaye ananipatia maarifa. Nikawa naiangalia anasema mamlaka au karama. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayetoa karama? Ni Mungu, si Mungu? Ni Mungu. Mungu ametoa karama nyingi kwa watakatifu wake. Mungu ameleta karama ya kuongoza, Mungu ameleta karama ya Mungu ameleta karama ya ukarama, Mungu ameleta karama ya kila mtu apokee ya watu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anafanya yote. Kwa hiyo kiongozi ni hali na mamlaka au karama ambayo Mungu ameiweka kwetu ya kuonyesha watu njia, tena kwa njia kwa vitendo. Lakini walio wengi wanachukua neno kiongozi kwa nafasi yao katika muktadha au katika hali ya kuwezesha. Inamtangaza kama kiongozi ni mtu ambaye anawezesha. Kwa hiyo wakati Mungu anatuwezesha sisi viongozi, wewe kiongozi, na wewe unahitajika kufanyaje jamani? Kuwezesha, kufanyika, kufanya, kubadilisha watu ambao wanakutazama. Lakini pia tunaweza tukajiuliza kiongozi ni mtu wa namna gani? Nikachukua mambo machache, mambo kama matano tu hayo unaweza kuandika. Kiongozi ni nani? Ni mtu wa namna gani?
Ambaye anafanya mambo yaende tena kwa utaratibu. Haleluya. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayefanya mambo yafanyaje jamani? Yaende, tena yaende katika utaratibu wake. Wakati ninaweka hivi, ninatambua kuna viongozi ambao wao ni viongozi wa jina, wao hawatamani wabadilishe au mambo yaende. Kwa hiyo tunaposema kiongozi ni mtu ambaye anafanya mambo yasogee tena kwa utaratibu. Ndio natamani katika kambi hii viongozi hao watokee. Haleluya. Watu ambao wanafanya mambo makubwa, watu ambao wanabadilisha image, watu ambao wanabadilisha taswira. Palikuwa katika hali mbaya, lakini kwa kuwa kiongozi yupo, mambo yanafanyaje jamani? Yanaenda. Haleluya. Ninapenda ninapokuangalia baba na mama. Baba, siku zote sisi watoto tunapomtazama baba, hata kama baba ana jeo mfukoni, nimesema nini jamani? Halo, hivi ninaeleweka nikisema jeo? Hata kama ana buku, mtoto anamuona baba anavyoelewa. Halo, yaani hata kama baba siku hiyo ametembea, amesumbuka, amekosa, ila anapofika katika nyumba yake, mtoto anamwangalia baba katika mtazamo wa tumaini. Anaamini ya kwamba leo atakula, leo atapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema kiongozi ni anayefanya mambo yatokee, mambo yaende tena jamani, katika hali ya utaratibu. Sasa niwatie wale viongozi ambao wanatamani kutumika na Mungu. Jambo la kwanza, uwe ni mtu ambaye unatamani mambo yaende, mambo yasogee. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na kiongozi wa idara, ninaongea na kiongozi wa kanisa, ili wewe mambo, ili kiongozi uonekane upo, ni kusogeza mambo yaende wapi? Mbele. Tulikuwa tunasali katika kanisa ambalo halina mtazamo mzuri. Sio wewe kiongozi, tunahitaji kuona kanisa linaendelea. Haleluya. Tuliona kwaya inaimba, lakini inaimba kule nyumba ya tatu, mwingine ya tano, mambo yanachanganyana hapo. Lakini kama kiongozi yupo akiseti mambo vizuri, kwaya inatokea na inafanyika vizuri. Haleluya. Lakini kama tunajiita viongozi alafu bado tuko hapo, alafu tunabonyeza, tafsiri inabadilika. Jambo lingine, kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu anayetoa maelekezo, ni mtu anayetoa maelekezo, ni mtu anayetoa maelekezo. Maelekezo gani? Ni maelekezo yanayoonyesha ufanisi wa jambo fulani. Haleluya. Maelekezo gani? Ni maelekezo yanayofikia mafanikio. Haleluya. Ni maelekezo gani? Ni maelekezo juu ya kukabili changamoto. Ni maelekezo gani?
Ni maelekezo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Sio maelekezo ya kuonyesha wapi tutashindwa, hatutafanikiwa. Yaani wewe toa maelekezo kupanga mikakati ambayo watu wakifanya watafanikiwa. Haleluya. Maelekezo. Tuko miongoni ambao tuna kazi alafu tunaambia wewe fanya tu, wewe fanya tu yote, wewe ufanya uko vizuri. Yeye anafanyaje? Ni maelekezo, lakini kama anajitoa, anajitoa. Kuna wakati kama kiongozi anatakiwa asimame atoe nini jamani? Maelekezo. Kwa mfano mimi baba yangu, nishukuru baba na mama wangu, wakati fulani nilipotokea nimetoka nyumbani,
Baba asubuhi ananiambia amka uende kambini. Yaani nimetoka nimefikia nyumbani kuwasalimia, lakini na baba ananiambia hivi si unaenda kambini, amka, nenda wapi? Kazini. Kuna wakati kama baba wa familia au mama, mimi nakumbuka tu katika enzi zangu hizi ndogo, kuamka ni saa 12 au kuamka wengine saa 11, wengine ni saa 10. Anatoa maelekezo manyasi, tena anatoa kwa lugha yetu, lugha asilia. Anasema kazi yako leo ukiamka ni 1, 2, 3. Na wakati wa jioni anakuja anauliza, je, kazi yangu umefanikisha? Ninaongea na kiongozi wa idara, kiongozi wa kanisa. Kuna wakati yatubidi kutoa maelekezo ya kazi na kutafuta au kujua ni namna gani wamefanikiwa. Haleluya. Wakati fulani watu wanakwenda kushuhudia, kikosi kinaenda, kikishaenda hakirejeshi taarifa, ingawa kiongozi alitoa nini? Maelekezo. Kwa hiyo kiongozi ni yule mtu anayetoa maelekezo, tena maelekezo yenye ufanisi. Haleluya. Jambo lingine, jambo la tatu, kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu anayeonesha njia sahihi. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule mtu anayeonesha njia sahihi. Ninaposema hivi, ninaelewa kwamba wako viongozi au tuko viongozi ambao sisi hatuoneshi njia sahihi. Tunapopanga, kiongozi unatakiwa uwe unajua hapa ninapowapeleka meli haitazama, nyumba hii haitabomoka, hapa tukienda kwa miguu yote ni ushindi. Tukilifanya hili jambo tutafanikiwa. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayeonesha njia sahihi. Yaani unasema twende, na kweli wewe unaonesha njia. Sio unasema mimi naonesha njia, lakini mimi niko wapi? Niko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuwa kiongozi ni raha, si ndivyo eh? Kuna wakati ni maumivu. Kwa mfano mimi tuko kwenye makambi hapa.
Si tunakuwaga na michango ya makambi, eh? Si ndivyo? Mimi naanzaga na baraza la kanisa. Ile michango tunaanza na nani? Kama baraza la kanisa wako 20, nimeokoka. Mambo yangu yatafanyaje? Ili mambo yaende, inabidi sisi kwanza kama viongozi tuoneshe nini? Njia sahihi, ili tuweze kushinda. Sisi kama viongozi katika familia, katika kanisa, inabidi sisi kwanza tuoneshe njia nini? Ndio maana unakuta viongozi wengi hawana ujasiri wa kwenda kuambia watu wengine kwa sababu wao hawajafanya. Unakuta tunatamani kwenda ndio, lakini huyu ambaye anatamani bado hajaamua. Kwa hiyo mimi nikifikaga pale kwangu, wale nikikuta watu 20, tunaanza na wale kama goli ni laki, tunapambana na hawa. Hawa ukiwaminya, ukiwaweka vizuri, ukawaboost, yani atanyanyuka, atatembea kwenda nyumba kwa nyumba kuomba michango. Haleluya. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa kuonesha njia nini jamani? Ni lazima aanze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kama tukianza na kwaya, anaanza nani? Mchango unaanza hapo kwa mwalimu wa nani? Mwenyekiti wa kwaya. Hatuwezi kwenda kwa mwingine, ni lazima huyu aminywe, awekwe vizuri ili apate charge, apate nguvu, ili njia ifanyaje? Iende. Haleluya. Yaani ukiwa kiongozi ni raha. Hata sisi wachungaji kuna namna huko wazee wanajuaga, hawawezi kwenda kwa mshiriki, wataanza na mchungaji wa mtaa. Wakiminya vizuri mchungaji, mtaona huku moto wake atakapokuja. Akija na yeye amenyooka, akinyooka atanyooka kwa nani? Kwa wazee. Wazee na wenyewe watanyooka kwa nani? Kwa viongozi wa idara. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wa idara naye ananyooka kwa nani? Halo? Kama tukionesha njia, kanisa limesimama. Haleluya. Kwa hiyo kiongozi ni mtu anayeonesha njia nini? Sahihi. Mimi baba alikuwa mwinjilisti na ni mwinjilisti hadi sasa, na ni mchungaji mstaafu. Wakati mzee akiwa kazini alikuwa ananibebesha, alikuwa ana begi lake moja la ngozi, ameweka vitabu na amevibeba hivi. Wakati fulani na yeye alikuwa tunapanda kwenye Phoenix. Unajua Phoenix? Phoenix. Wakati huo wainjilisti wanapewa Phoenix. Anatembea, ananiweka nyuma. Na ikumbuka ile Phoenix. Ile Phoenix imechongewa kiti cha chuma. Acha zile zinazokuja kutoka dukani, inatolewa ile inachongewa kiti chake. Na mimi nakalishwa masaa 8 ya kazi. Masaa mangapi? Sasa mimi ni mtoto. Masaa 8 unayaelewa wewe? Tena Dodoma hii. Jua linapiga. Nafika kwenye nyumba mwayo unapiga, yani automatic tu unamwambia baba njaa inauma. Lakini ndipo alipokuwa ananiandaa. Kiongozi, kuna wakati utapitia mazingira magumu, ila unapaswa kuwaonesha watu njia sahihi. Kuna nyakati utasemwa, ila ya kupasa tu, hamna namna, uoneshe njia nini.
Kuna wakati mambo hayaonekani kama utatoboa, ila tu lazima uoneshe njia nini sahihi. Kwa hiyo ninawatia moyo wapendwa katika Kristo, kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa kuonesha njia sahihi. Haleluya. Jambo lingine la nne, kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule mtu anayebeba mizigo. Halo, anayebebea wengine mizigo, anayebeba mizigo ya wengine. Hapa ninaongea na kiongozi, uongozi wa Kikristo, anayebebea mizigo wengine. Jamani, si tuna mizigo? Halo, mafurushi. Jamani, tuna mizigo. Na hapa na nitaongea zaidi. Leo viongozi wengi wa Kikristo hawana uwezo wa kubeba mizigo. Hapa naongea na kiongozi wa kanisa. Limejadiliwa jambo dakika chache hapo nyuma tu, yaani mimi siwezi kukaa nalo, yaani linakereketa. Halo, kuna jambo ni zito, utakapolitoa umeshusha utu wa mtu. Kuna jambo unalo kiongozi, utakapolitangaza umemweka mtu kwenye mazingira magumu. Kuna jambo ni gumu kabisa, laiti ukiweza kuliweka, huyu mtu umemnyanyua juu. Haleluya. Yawezekana ni kweli, yawezekana kalitenda, ila yakupasa tu kiongozi kumbeba huyu mtu. Haleluya. Huyu Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwenye kujali. Light kama tangia mimi tu kwenye umri wangu huu ni hivi nakuwa, angesema aniache, alishaniachaga zamani. Ila kwa sababu yeye ni Mungu mwenye upendo, bado ananibeba, bado ananichukulia, bado ananikumbatia, na madhaifu yangu na magumu yangu bado ananiambia mwanangu njoo. Nawatia moyo viongozi.
Kuna nyakati tunaingia katika mabaraza, kuna nyakati tunaingia katika mambo ya ndani, kuna nyakati tunajadili vitu, tunajadili vitu. Mimi kule ninapotoka kwenye kanisa automatic, yaani kuna wale makanisa automatic, unakuta inawezekana kwa mtu sawa, yaani automatic. Hapo zamani tulikuwa ukoo wote ukipokea nini, injili wote tunafanyaje? Sasa kwa unakuta tu kwamba baba labda ndio mzee wa kanisa, ukizunguka pale karani anaweza asiwe, lakini mwisho wa mkuu ni nani? Ni mtoto. Utaenda kugundua karani na kadhalika. Sasa kuna mambo ya udugu na mambo ya Mungu. Elewa kutofautisha haya. Sasa hapa ndipo tunakosea. Nakumbuka wakati fulani watu ziara huko nyumbani, mambo yalikuwa ya moto yanaleta mpaka kwenye nini? Kanisani. Tunashindwa kutofautisha wakati wa nyumbani ni nyumbani, wakati wa kanisa.
Kutoka 18:22.
Kitabu cha Kutoka 18 mstari 22. Nao wanaume watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watachukua huo mzigo pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yako makubwa na yako nini jamani? Madogo, ambayo yako yamekuletea wewe kama kiongozi, lakini mengine wataamua muyachukue wenyewe yote. Kuna wakati mimi niseme utachukua magumu. Kuna sehemu fulani sitahitaji. Dada bahati mbaya alipokea ujauzito, na kwa sababu mara nyingi tunachukua katika hali ya mtihano, yule dada alisemwa, alinenwa vibaya. Wakati ananenwa huku yanatapakaa, yaani wale ambao wanasema nini jamani, ubuyu. Ubuyu. Sasa ubuyu unaanza kufanyaje? Kutembea. Yule dada ndani ya moyo wake alihuzunika baada ya kusikia baadhi ya nini ya hayo mambo. Lakini kuna siku akapata nafasi kwenda kwa kiongozi, akamwambia kiongozi, hii hali mimi sikuitaka, hii hali sikujirahisisha, ila nataka nikuambie jambo moja, hii hali nimepewa, nimeforsiwa. Na yule dada alikuwa amebaba, ni katika hali ya kuforce na kibaya zaidi, yule mtu alikuwa ni Mwadventista pia, alifanya kitu kile, lakini kwa sababu hakuelewa, watu hawakuelewa, walitembea katika namna hiyo. Sasa uzima wa namna hii, kuna wakati unaweza ukaletewa kiongozi, ninakuomba Mungu akusaidie huo mzigo, huo mzigo ubebe. Laiti kama haya mambo yangewekwa, huyo mtu tungemsaidia. Inafikia wakati hasa hata kwa vijana wengi, sisi tulio vijana tunaliacha kanisa kwa sababu yawezekana katika hali ya ujana nilitenda mambo mabaya, ninaliacha kanisa. Kiongozi inatakiwa uwe mtu wa kubeba mizigo. Haleluya! Mizigo ninawashikishaje watu wangu kwa hivi kwenu ndani ya familia mimi kule naomba na yaani yako ya ndani hauwezi kusema leo baba fulani leo amenimwaga. Leo hauwezi ukatoka ukasema leo mbona mambo yanaenda hivi. Una mute, unatulia, mambo yanakaa, ukiona nje unatabasamu.
Imepigwa. Uyatoe ya mwingine kuyapeleka sehemu isiyofaa. Kiongozi ni mtu wa kubeba mizigo ya watu. Jambo la mwisho ninapofunga, kiongozi ni mtu yule ambaye anatafuta ufumbuzi wa matatizo fulani. Halo, kiongozi ni mtu yule ambaye anatafuta ufumbuzi wa tatizo au matatizo na si kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Pointi kwako, Mungu aende hivyo. Kuna nyakati pesa itahitajika. Kuna wakati tutahitaji kushona sare. Kuna nyakati tutabidi kutoka kule Dar es Salaam bara kuja wapi jamani? Hapa. Na ukiangalia hali ya hewa, hali ya ngumu. Kuna wakati mambo hayaendi, yaani ukitazama katika mtizamo hauoni tumaini, ila wewe kama kiongozi tafuta namna ya kutatua nini jamani tatizo. Na hiyo makambi, wakati fulani makambi mjini, kuna sehemu fulani tulifanya kambi tukidhani tunajifanyia sisi wenyewe. Tulikuwa watu kama kambi nzima ni watu kama 90 na kitu kuelekea 100. Tukajipigia bajeti sisi wenyewe, yaani tukajipigia sisi wote tuliopo hapa. Sasa siku ya Jumamosi tukaanza kushangaa makambi yetu maeneo fulani hayanaga malango. Tukashangaa gari la kwanza linaingia, la pili linaingia, mara viti tulivyokuwa tunakalia vyote tulisimama. Sisi kwa kwetu tunatumia mabanzi, si mnajua mabanzi eh? Tunaweka mabanzi ndio nini? Ilibidi tukaenda kukaa nini? Mabanzi. Sasa viongozi unaita unashangaa. Mtakatifu wa Mungu anaita, anamwambia unaelewa tu. Wakaitana watu fulani wa ofisi, lengo kwenda kujadili ugeni. Sasa hapa si leo tunaaibika, wametokea wapi? Sasa katika swala kama hilo, watu ambao wataanza kulalamika. Sasa hivi wanakuja bila mwaliko, sasa ni nini? Kwani sisi tuliwaalika? Kiongozi mwenye akili ni yule anayetafuta ufumbuzi wa jambo. Haleluya! Angalia tatizo tena. Mnaweza kupata tatizo, tunafanyaje? Hatuendelei kujadili tatizo, bali tunajadili namna gani tutafanikiwa. Kwa hiyo kiongozi, inatupasa sisi kama viongozi, inawezekana kesho kuwa kiongozi kanisani, usiangalie mapungufu, tazama ni namna gani tunaweza kufika mbele. Kiongozi, ninakusihi tena asubuhi ya leo, Mungu akakusaidie utizame kutatua changamoto na si kulalamika. Yaani mtachukua muda mwingi kulalamika, na ule muda wa kulalamika mngejadili mambo ya msingi. Ina
Kumbuka siku hiyo
Sasa basi, hebu adjust vitu vyako vizuri.
watakatifu wa Mungu walisema, sasa chakula si hamna, mimi na mahindi tu yako pale mahindi ya kande.
Hapa. Hii ni ya wanakwaya. Nadhani tuta adjust meza kidogo kule kwa ajili ya ofisi.
Ilipigwa kande hivyo hivyo ilivyogawiwa, watu walikula, waliridhika, wakafurahi.
Sogeza kidogo tu.
Jina la Mungu likafanyaje? Haikuangaliwa staili kwamba ni nini, ila waliangalia ile hali ya pale, ndio wao walibeba.
Kidogo.
Kuna wakati ukitaka kujikoki kwamba wewe ni wa Mungu, kumbe wewe ni wa Mungu. Ishi kwenye mazingira yako,
Na hisi ya kwako.
yaani ishi the way jinsi ulivyo. Kwa hiyo kiongozi, unapoona kutatua changamoto husika, usiende juu yao, nenda katika uhalisia wa mazingira yako. Mungu akabariki. Fanyeni kazi zenu usikose mali kesho saa
Asante Baba wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi wako. Tukumbusha mambo machache tu katika swala la uongozi. Ninakuomba utusaidie ukatukumbushe kila wakati kuenenda sawasawa na mapenzi yako. Umetutuma kutumika katika kanisa, umetutuma kutumika katika ulimwengu huu. Tamalaki kwetu, ndivyo ninavyoomba kwa Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Mungu akawabariki, tukutane kesho asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Ya mnasemaje kwa kipindi kilichopita? Amen. Bwana amekuwa mwema sana kwetu. Wahudumu wetu wanaendelea kufika, na kwa jinsi hiyo nimtambulishe Pastor Samuel Benjamin ambaye atakuwa nasi katika
School huko Iringa, atakuwa pamoja nasi hapa. Pastor, karibu sana kuwasalimia watu wa Mungu. Ya sasa, makambi yetu haya yanaruka live kwa media tatu, kwa media nne. Kwa hiyo jamani, tukae vizuri kusomea alafu dakika zenu kwa sababu ni wilaya ya Morogoro. Ya tutakuwa na media TV live, tutakuwa na media ya Hope Channel ya jimbo letu la kati ya Tanzania City wapo hapa. Tutakuwa na media ya Pastor Dennis Singo itakuwa live. Kwa hiyo hata kama ukivaa koti la baridi hakikisha ni kwenye. Lakini tunaweza kuwa na media nyingine ambayo imeanzishwa na kanisa la Msangalalee. Kwa hiyo tukae vizuri.
Amina.
Sasa hivi nitamwalika kiongozi wa anayesimamia uimbaji aendelee kidogo, wakati media zetu zimekaa vizuri, ili wakati wa mafundisho makuu tuweze kurekodi kwa uzuri kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu tunaanza shughuli. Karibu sana na kuingia na kutoka, tuendelee kupendeza zaidi kwa mioyo yetu.